Ni muda mrefu sasa tangu Naseeb Junior haonekani pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na kila mtu amekuwa anazungumza la kwake. Unadhani ni kweli na Tanasha ameamua kumtoa mwanaye pale kwa Diamond Platnumz kama watu wasemavyo kwa sababu ya mambo fulani ambayo yanaendelea? Bana we, najua unatamani kufahamu mengi sana. Sema sio kesi. Karibu kutokea popote pale ambapo unatutazamia sasa hivi. Feel at home, unaweza kuniandikia chochote pia ambacho utakuwa nacho, and then me and you tutamalizana baadaye nitakaposema bye bye. Kuna stori nyingi ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi kujiri juu ya Naseeb, pia kijana ambaye wengi tunaamini ni kipenzi cha baba yake Diamond Platnumz, lakini pia ni kipenzi cha bibi yake Bi Sandra, lakini pia ni kipenzi cha Watanzania wengi ambao wanaamini ni copyright kabisa ya Diamond Platnumz, anaitwa Naseeb Junior JR, kijana kutokea huko 25 pamoja na 4 Kenya, ambaye tulijuzwa pia kwamba ataishi hapa Tanzania kwa muda wote, lakini pia ataishi na Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile tulijuzwa kwamba kijana anasoma shule ya gharama kweli kweli, ambayo kwa ada yake kwa mwezi okay, sawa, kwa mwezi ni takriban kama milioni 22 hivi point something, sijui unanielewa. Kwa hivyo alikuwepo hapo na anakuwa moja kati ya vijana ambao wanasoma shule ya gharama. Ilikuwa kama milioni 40 na kitu hivi bana, nafikiri kama nitakuwa sikosei, imenitoka kidogo hiyo hapo. Mtu iache pending kidogo, nikiwa na data kamili nitakuja kwa kujuza ni kiasi gani cha ada, lakini inacheza kwenye bei hizo ambazo nimekujuza, ila nitakapokuwa na ile data kamili nitakuja pia kwa kujuzeni ni gharama kiasi gani. Sasa tunafahamu kama miezi kadhaa iliyopita nyuma yote kijana alikuwa anaonekana pale nyumbani kwa Diamond Platnumz na alikuwa akiishi pale, kwa maana ya time ya shule tu ndio alikuwa haonekani nyumbani kwa Diamond Platnumz. As you know, sasa hivi ni takriban shule zote Tanzania zimefunga na vijana wamerudi majumbani, lakini kwa upande wa Naseeb JR ni kama hayuko tena pale kwa Diamond Platnumz, na kuna watu wanaamini kwamba Naseeb alikuwepo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Tanasha alimwacha pale, ilikuwa ni kama mtego. Bana, kuna jamaa anasema ule ulikuwa ni mtego. Sasa mtego ni kama umegoma kunasa samaki. Tanasha ameamua kuondoa pale kwa Diamond Platnumz kwa sababu ameona alichotarajia hakijajiri, na anaona penzi kati ya Simba pamoja na Zuhura linazidi kupamba moto. Najua kina mama dada zetu pia hizi tabia zimekuwepo sana mtaani huko, si ndio? Unaweza kumpa jamaa mtoto akaishi naye kidogo na nini, ukampa uhuru ili angalau basi hata ninyi muweze kumaliza tofauti zenu. Ikumbukwe time ambayo Tanasha Donna alimwacha Naseeb hapa Bongo, kuna namna kama Simba pia na Zuchu hawakuwa serious sana kama sasa hivi, yani kulikuwa kuna kuzinguana kwingi sana. Hiyo time ndio tumeenda mpaka nyakati za kubebeana mabegi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hivyo huenda alikuwa anaamini na njia mojawapo pia yeye kuonana sana na Simba ni kumpatia pia mtoto, kwa sababu ili yeye aweze kwenda kumsalimia mtoto. Mara kadhaa tumeona alikuwa anaenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati iliyo mbaya sasa hivi pale kwa Simba anapatikana sana Zuchu. Kama unakumbuka mara ya mwisho baada ya yeye na Diamond Platnumz kuzinguana, tulijuzwa kwamba amebeba mabegi. So huwezi kubeba mabegi sehemu ambayo haukai, si ndio? Tunaelewana sijui ninyi. Sasa kuna vitu vingi ambazo zinaendelea, story behind ambazo wewe huzifahamu ni pamoja na kwamba Tanasha Donna tunazisikia za ndani hizi, wanaita hivyo, kwamba ameamua kubeba kila kilicho chake na mwanae, na ana mpango pia maybe hata wa kumhamisha tena shule aende kwa kipande cha Kenya, japo kuna story pia ni maradhi kama inakuwa sio sawa, si ndio? So mwenyewe ameona kama mbona halelewi vile ambavyo mimi nilikuwa natarajia. Kuna jamaa ameandika pia comment yake, anasema mimi ninavyojua kwa katika wanawake ambao ni maarufu wamezaa watoto, ila hapendelei sana kulelea mwanae, yani mambo ya kulea mtoto ni pamoja na Tanasha Donna. And of course pia mwanangu, mimi ni moja kati ya watu ambao nafikiri nimetazama sana, naonaga kama Tanasha bwana si mama ambaye anapenda sana kukaa na mtoto, yani yuko hivyo, si mama ambaye anapenda sana kukaa na mtoto mara nyingi. Ni Tanasha Donna pia yupo na hizo ethics fulani, si ndio? Bana, so ni kama ameamua kumchukua mwanae na kwenda kuishi naye, japo maswali bado yanakuwa mengi kwa sababu tulijuzwa mara ya mwisho pia Kwamba Tanasha Donna anaishi hapa hapa Tanzania, maeneo ya Masakini kule kuna apartment fulani ambazo anaishi pale, ambazo zilileta kidogo maswali, watu wakawa wanauliza pia ni nani ambaye analipia pango pale ambapo anaishi Tanasha Donna kama atakuwa si Diamond Platnumz. Na ukizingatia pia hakuna kazi ambayo anaifanya Tanasha Donna, mimi ndio tukawa tunaifahamu kwamba hii ndio kazi ya Bishosti. Kwa hiyo ndio maana anakaa pale na analipa hizo kodi. Kwa hapa Tanzania ni mtu wa kuchill ndani, kwenda bata kidogo klabu na sehemu zingine kama hizo hapo. Though juzi pia kuna ujumbe ambao aliushare kwenye Instagram account yake ukathibitisha pia kwamba yeye yuko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye nafikiri sijajua kama tunamfahamu, lakini mwenyewe aliandika ujumbe ambao uliashiria kuonesha yuko penzini na akimwomba bebi wake pia amtunze vizuri na akiahidi pia kwamba yeye atampa kila kitu anachokitaka endapo jamaa huyu atamtunza vizuri. Yani kama atamtunza vizuri, yeye atampatia kitu chochote ambacho jamaa atakuwa anakitaka. Huyo ndiyo Tanasha Donna, na hiyo ndio ahadi ambayo aliitoa kwa baba mtu, mpenzi wake ambaye mimi na wewe mpaka sasa hivi maybe hatumfahamu. Unaweza kushare na mimi mitazamo ya kwako ulionayo sasa hivi juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Bishosti T Donna. Kuna jamaa alisema, mama ukiwa hai na una nguvu zako hauna sababu ya kumwacha mtoto akaishi na baba na mama wa kambo, kwa sababu mtu ambaye anaweza kumlea vizuri mwanaye ni mama zaidi ya baba. Na ukizingatia Diamond Platnumz yuko very busy yeye pamoja na Zuchu, kwa hivyo ni mara nyingi mtoto ataishi na wafanyakazi kuliko kuishi na baba pamoja na mama. Na kuna wengine wanaamini pia maybe amemtoa pale nyumbani kwa sababu ya ubize wa baba pamoja na mama, cause Diamond Platnumz pia amekuwa jamaa ambaye mara nyingi tunamuona yuko nje ya nchi, ana shoot videos, lakini pia anaenda kwenye mashows, so kijana ni kama hapati ile time ya kukaa na mzee. Kwa hivyo Tanasha ameona no, ngoja nikuchukue bana tukakae pamoja ama tukurudishe tu Kenya. Labda ni ile kauli watu wanaamini kwamba lengo lake halijatimia, that's why ameamua kumtoa. Mimi naitwa Samba, bye bye mpaka baadaye baadaye.